Situation ilivyokuwa.
Anazingua, alizingua
I say. Da, beef na kiki, kipi ambacho unahisi kinapushi mziki?
hapo kiki.
Kiki. Umeshai kufanya kiki?
Aya, sijaifanya kiki japo naona kiki ndo zinafanya mziki unaita, ila beef sio poa.
Mhm.
Okay. Kwa mfano sasa hivi labda tuka wewe una mpenzi? Yes, yule ulimweka DP.
Aya, tulimuona bana.
Unaye, mpenzi unaye.
Na status alimpost.
Sasa hivi katokea labda unatakiwa labda uwe na mo kwa ajili ya kiki, uachane na mpenzi wako, inawezekana?
Sasa hiyo sio kiki, hiyo beef.
Tuigize yani. Ehe.
Hiyo beef kati ya
Ina maana hapo namtafutia beef kati ya huyu na mpenzi wangu, umeelewa?
Sasa huyu anakuwa amelipwa.
Ah ah.
La, kwa mfano mimi sasa hivi nimekuwa meneja wako, namlipa huyu mkwanja, oya, inabidi wewe unaonekana sana na BENY Star, mapicha mingi nini maroma siri dogo, ngoma yake akitoa iende.
Ipushi yani siamo.
Inakuwa poa japo ndio hivyo, itabidi uelewe kama hivyo. Yaani kukaa poa inakuwa poa, ila ndio inakuwa beef sasa.
Kwani mi eh.
Yaani hiyo ni beef. Ndio kumetengeneza vitu viwili tofauti, yaani kuna beef hapo katikati.
Mm. Mi natamani kujua wewe kwa kile ambacho tunasema kwa uelewa ambao uko nao, bifu ikoje na kiki ikoje?
Beef ni kumtengenezea mtu, yaani ni kutengeneza kitu ambacho najua kitamfanya mtu huyu na mtu huyu au kitu hiki na kitu hiki kikaonekana, yaani kama kuna ugomvi hapo katikati.
Mhm. Ehe.
Alafu kiki ni kufanya kitu kwa ajili ya kujulikana na watu au kuonekana kwa watu sana.
Mhm. Mm.
Ndo kama hivi ninavyoelewa mimi.
Mhm.
Hapo mimi nimemsoma.
Umemsoma kwake yeye.
Mimi nilikuwa ninashindwa kutofautisha hapa kati ya beef na kiki. Yaani nilikuwa naona kama tukigombana na wewe hivi ndo na push muziki wangu.
Mm. Kugombana
Si yale nani yeye mtu fulani na mtu fulani wamegombana bwana. Kwa nakuwa naongelewa sana.
hiyo somehow inaweza ikawa kiki.
Yeah, okay. Kote.
Kwani tunakuja in reality. Sorry, inakuja kwenye reality. Diamond na Alikiba ni beef au kiki?
Aya, ile mipo mimi ninachojua sio beef wala sio kiki.
Kwa hiyo unachojua ila
Wananchi.
sawa, tusiende huko na kuja kwenye mziki wako 2022 tumejipangaje kuhakikisha kazi zinafika mjini, kuhakikisha kazi zinaendelea kupokelewa na watu, na kipi ambacho umekifanya kwa mwaka 2022?
Sawa.
2022 bwana, nimejipanga vizuri sana kuhakikisha mtaa unasikika mtaani, mtaa unasimama kwa ajili yangu.
Mhm.
Yaani nafanya vitu vya kutosha sana, kwa hiyo watu wajipange vizuri sana, vizuri vizuri.
Mm.
Yaani kuna ngoma nyingi zinakuja.
Mm.
Na vitu ambavyo nishavifanya sasa hizi ni kuna ngoma kama tatu.